Kweli tu wana wa Mungu na hayazihirika jinsi itakavyokuwa, ila tunaenda kuomba kwa sababu ili Mungu atuwezeshe katika safari ya kwenda mbinguni. Ya haya yote ambayo imesema hapa isiwe miongoni mwa yale ambayo inaweza kutufikia, ili irudishe watu nyuma, na wale wote ambao wanatufuata kwa mbali, Bwana awakutane wenyewe wangali munjia ambayo waziache. Tunaenda kuomba na kwa mwisho Papa Charles atafunga kwa kutuombea kutawanyika. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunaombea wale wote ambao wanasikia ujumbe huu. Bwana, utuwezeshe kushika neno lako, wala tusijitanie. Biblia ndiyo imetufanya kuwa Wakristo. Tulisikia ujumbe kutoka Biblia, na kwa hiyo Biblia ni neno lako na ndio linaongoza na ndio utaratibu ambayo imetiliwa ili watu waweze kushika na kuingia katika ufalme wa mbinguni. Kwa jina la Yesu Kristo tunaombea wale wengine ambao wanajikuta wametekwa na dhambi, zinawakutana nao hawazipendi, ila tunawaombea kwa yule ambaye anajieleza, Mungu msamehe na umtakase na umtie nguvu, hata angeweza kuwa mshindaji, awe katika kundi la wale ambao wanaitwa wana wa Mungu. Tunashukuru kwa sababu Mungu unasikia. Pamoja na hiyo, kuna wale ambao wana mahitaji mbalimbali, vita mbalimbali, matatizo mbalimbali, kwa sababu nasema tulete mahitaji yetu mbele zako, tukutwike mizigo yetu, ndivyo imeandikwa. Na hivi Bwana, tunaleta ile mizigo yetu yote na wale wote ambao wanatufuata shida zao, mawazo yao, vita ambavyo wanavyo, ama magonjwa, ama proje ambazo haziendeke, mambo kadha wa kadha, wewe unajua. Tunawaombea kila mmoja kwa hitaji yake. Mungu wakumbuke, uwakumbuke hii mwaka ambayo tumetaka kumaliza. Bwana uwatendee muujiza, hata kama kuna bakia wiki ngapi, ili waone ile ambayo unawatendea, washuhudie matendo makubwa ambayo unawatendea. Tunashukuru Mungu kwa sababu unasikia, katika jina la Yesu.
Amen. Tunasema asante Bwana, usifiwe, usifiwe Yesu Kristo, kwa kuwa wametukubalia kuwa pamoja nasi na Roho wako amekuwa pamoja nasi na kazi yako imeendelea vizuri Baba. Kwa hivyo tunaenda kumalizia hapa, tunakuomba utulinde hizi siku ziko mbele, tutakapoongeza kukusanyika pamoja, pia tutashukuru jina lako. Nasema asante, kila mmoja mahala anapokwenda, umulinde na umwezeshe, katika jina la Yesu tukiomba hivyo, amen.